The Green Voice. Yes, we are green.
Okay, tukuletea habari tena za huko Kongo ambako mambo mengi sana yakiwa yameendelea wiki hii, hasa ya kutisha kivita. Unyanyasaji wa namna mbalimbali umejitokeza na majeshi ya M23, lakini bado kuna mkanyiko na mgawanyiko mkubwa sana, ikiwa South Africa pamoja na Rwanda pamoja na Kongo yenyewe hapaeleweki bado. Inasemekana kwamba jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF limetangaza leo kwamba wanajeshi wake walioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC watajiweka katika hali ya kujihami huku mapigano yakiendelea kuongezeka katika eneo hilo. Katika taarifa, jeshi limesema kuwa lengo kuu la hatua hii ni kukataa na kuzuia makundi ya wengine ya wapiganaji wengine wenye silaha yanayotenda vitendo vya kihalifu katika sehemu hiyo ya mashariki mwa Kongo ambapo hali ya usalama ni tete. Uganda ina jukumu muhimu katika ukanda huu ikiwa inashirikiana na vikosi vya Kongo katika operesheni ya kijeshi dhidi ya kundi la Kiislamu la Allied Democratic Force ADF ambalo linajihusisha na kundi linalojiita Dola ya Kiislamu. Hata hivyo, Uganda pia inakosolewa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa na wengineo kwamba wanadaiwa kuunga mkono waasi wa M23 dhidi ya maslahi ya Kongo kwa kuruhusu kundi hilo kutumia maneno yake kama njia ya usafirishaji wa vifaa vya kijeshi, ingawa serikali ya Uganda imekanusha. Taarifa hii imeletwa kwenu na The Green Voice TV. Asante, endelea kuitegea sikio na kuitazama The Green Voice TV, na msomaji wako ni Paul Alois Mgaya. Asante.